Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa TNBC, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Kamati Tendaji ya TNBC, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Bwana Ali Amur, mwakilishi wa mwenyekiti wa TPSF, Dr. Wanga, Katibu Mtendaji wa TNBC, ndugu wajumbe wa TNBC, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wako mahiri wa kukuza uchumi wa nchi yetu. Natoa shukrani maalum kwa kamati tendaji ya TNBC kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu ambao kwa hakika umefana sana. Aidha, niwashukuru watoa mada. Aidha, napenda niwashukuru watoa mada, wawasilishaji wa taarifa pamoja na wajumbe mbalimbali waliopata fursa ya kuchangia maoni yao kwa lengo la kufanikisha madhumuni ya mkutano huu. Natumia fursa hii pia kupongeza kauli mbiu ya mkutano huu wa 15 wa TNBC isemayo mapinduzi ya kidijiti na fursa za ukuaji wa uchumi, na wasilisho maalum kuhusiana na Tanzania Digital Economy Strategic Framework lililowasilishwa kwa umahiri mkubwa. Aidha, napongeza hatua za uzinduzi wa Tanzania Digital Economy Strategic Framework, hatua ambayo itafungua ukurasa mpya wa mapinduzi ya kidijiti ili kuongeza na kuimarisha fursa za uchumi na kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Napenda kutoa shukrani kwa sekta binafsi kwa michango yao ya kizalendo yenye lengo la kuhakikisha Tanzania inazidi kupiga hatua za maendeleo na kwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Kwa hakika, sekta binafsi ni injini ya ukuaji wa uchumi. Serikali ina mategemeo makubwa ya mchango wa sekta binafsi katika kuchochea ukuaji wa uchumi wetu. Nawapongeza kwa kuendelea kutumia fursa mbalimbali za uwekezaji na kutoa maoni juu ya namna bora ya kuimarisha sera na mifumo ili kwa pamoja tuweze kuongeza ufanisi. Kupitia mkutano huu imedhihirika wazi kuwa wafanyabiashara wengi wako tayari kushirikiana na serikali katika jitihada za kukuza uchumi na kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Aidha, wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi na tozo mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kwa kufahamu kuwa hakuna nchi inayoweza kupata maendeleo bila kukusanya kodi. Ni matumaini yangu kuwa maazimio ya mkutano huu wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara yatakuwa ni dira ya kutatua changamoto zinazokabili shughuli za biashara nchini na kuwa ni mwongozo kwa serikali, watendaji na wafanyabiashara katika kuhakikisha tunafungua ukurasa mpya wa kuwa na mageuzi ya kidijiti ili kuongeza fursa za ukuaji wa uchumi. Napenda kumalizia nasaha zangu fupi kwa kutoa shukrani zangu tena kwa mwenyekiti wa TNBC kwa namna ulivyotuongoza katika mkutano huu na wajumbe wote kwa ushiriki wenu. Jukumu lililo mbele yetu ni kuyafanyia kazi maazimio yatakayowekwa na mkutano huu ili tutapokutana katika kikao kijacho kwa pamoja tuzungumzie mafanikio ya utekelezaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.